Hili ni swala la dunia nzima, kila mtu duniani anazungumzia uharibifu wa mazingira vis-a-vis mabadiliko ya hali ya hewa na kadhalika. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo imo kwenye kampeni ya Taifa Gesi kwa jambo hili, kwa kampeni hiyo waliojiwekea. Swala la ukataji miti kwa ajili ya nishati na kuni na mkaa limekithiri sana mno hapa Morogoro sana. Kwa hiyo mimi nawaomba sana wadau wa mazingira, msipindishe maneno kwenye hili wala msitake kumridhisha mtu. Kuzungumzia swala la ukataji miti na uharibifu wa misitu na nini ni kama kumpa mtoto krolokwini. Mpatie chungu kali, lakini baadaye tutakuja kuelewana tu. Tutakuja kuelewana huko mbele, kwa sababu kama leo Morogoro inachangia mito yake na maji yake yanachangia Kihansi, yanachangia Kidatu, yanachangia mto wa Mwalimu Nyerere. Kihansi inazalisha megawati 180 za umeme, Kidatu inazalisha megawati 204, jumla 384, na zile 2000 na zinazokuja Mwalimu Nyerere. Ina maana sisi wenyewe tu hapa tutakuwa tunazalisha, yaani hii misitu ya Morogoro itakuwa inachangia maji ambayo inazalisha umeme 80% ya mahitaji ya Tanzania. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba tunazungumzia masuala ya kimkakati ya maendeleo ya Tanzania na uhai wa nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwataka wadau wote waiunge mkono kampeni hii ya nishati na utunzaji wa misitu, na niwashukuru sana Taifa Gesi kwa mkoa wa Morogoro.
Ndugu mgeni rasmi, tumekutana leo kwa ajili ya kuzungumza na kuzindua kampeni ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi na salama katika mkoa huu wa Morogoro. Kampuni ya Taifa Gesi, mgeni rasmi, ni kampuni ya Kitanzania chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rostam Aziz. Taifa Gesi, ndugu mgeni rasmi, inafanya kazi ya kuagiza na kuuza gesi safi na salama ya kupikia iitwayo LPG, yani liquefied petroleum gas. Tunauza hapa nchini na nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, Taifa Gesi ndiyo kampuni ya pekee hapa nchini ambayo ina ghala kubwa zaidi ya takriban tani 7,500 ya kuhifadhi gesi. Ghala hili lipo Kigamboni, Dar es Salaam. Aidha, mgeni rasmi, Taifa Gesi pia imewekeza katika kuhakikisha kwamba mikoa yote hapa nchini inapata gesi safi na salama ya kupikia. Kando na kuwa na ghala kubwa zaidi nchini, tuna zaidi ya ghala zingine 26 nchini katika kila mkoa. Hapa Morogoro ghala letu lipo katika eneo la Mkambarani Mbuyuni. Ndugu mgeni rasmi, leo tumekongamana hapa kwa ajili ya swala la mazingira. Kama kampuni Taifa Gesi ina kitengo cha marketing and branding ambacho kinajihusisha sana na mambo mengine yakiwemo masuala ya CSR, ambacho miongoni mwa kazi tunafanya ni kuunga mkono mikoa ili kuweza kupambana na masuala ya ukataji wa miti na utunzaji wa mazingira kwa jumla.
Ndugu mgeni rasmi, matumizi ya kuni hasara yake kubwa moja ni kwamba ni vigumu sana kujua kipimo halisi unachokipokea, kwa sababu lori utakayopokea tani 4 inategemea siku hiyo imepakiwa kwa mtindo upi. Kama kuni zimetupiwa, ina maana unaweza ukapokea tani 5 wakati lori imeandikwa tani 7. Na pia ni vigumu sana kupata kiwango stahiki. Kwa hiyo unaweza mwezi mmoja ukatumia kuni nyingi zaidi, kwa sababu mti ulioletwa haukai au hauwashi moto vizuri au ni mwepesi. Lakini ukitumia gesi kiwango kinaeleweka na ujazo ule unakuwa ni halisi, kwa hiyo unapata value for money ambayo unaitumia. Lililo kubwa kabisa kwa ajili ya taasisi ni kuokoa gharama. Kupikia gesi ni nafuu kuliko kutumia kuni au mkaa. Kwa mfano, taasisi yetu Inakuwa na wanachuo 1200 hadi 1250. Wakati tunatumia mkaa kila mwezi tulikuwa tunaweza tukatumia milioni 4.5 hadi milioni 4.8. Lakini baada ya kuanza matumizi ya gesi kwa sasa tunatumia milioni 3 kwa kila mwezi, na kwa hiyo tunakuwa na uwezo wa kuokoa zaidi ya milioni 15 kwa mwaka.